Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa ni ile ambayo inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunaarifiwa kwamba klabu ya Simba imethibitisha kufikia makubaliano ya kumwajiri Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 43, kuwa kocha wao mkuu kwa mkataba wa miaka miwili. Kabla ya kujiunga na Simba msimu uliopita, Fadlu alikuwa kocha msaidizi wa mabingwa wa soka nchini Morocco, Raja Club Athletic maarufu kama Raja Casablanca, ambapo hivi sasa rasmi amesajiliwa na Simba kwa mkataba wa miaka miwili kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba imemchukua kocha huyu baada ya kuachana aliyekuwa kocha wao Abdelhak Benchikha ambaye ametimkia katika kikosi cha JS Kabylie ambapo amekwenda kufundisha huko. Aliondoka katika kikosi cha Simba na sasa Fadlu Davids atahitaji kupewa muda na kuaminiwa kwa sababu anaanza kazi ya kuwa kocha mkuu baada ya kudumu kama kocha msaidizi ndani ya Lokomotiv Moscow, Orlando Pirates na Raja Casablanca. Manake katika historia yake ya kimpira ama makuzi yake ya kimpira, hivi sasa ndo amepewa jukumu kubwa la kusimamia timu kama kocha mkuu ama msimamizi mkuu wa benchi la ufundi. Sasa ni rasmi ndo majukumu yake amekwenda kuyaanza kwa mara ya kwanza. Hivyo katika kikosi cha Simba, Fadlu bwana atahitaji kuaminiwa zaidi. Simba Sports wanahitaji kutulia, wawe na subira, kuamini kwenye kile ambacho kocha huyu ataweza kuwasaidia. Lakini tumeona benchi lake la ufundi pia lote linachukua raia wa South Africa ama Afrika Kusini, wametokea wote kule nchini Afrika Kusini, ukianzia kocha msaidizi Darian Woken ametokea nchini Afrika Kusini, ukija kwa kocha wa magolikipa ambaye anaitwa Wayne Sandilands ambaye anatokea pia South Africa, lakini pia ukija kwa mtaalamu wa viungo ama fitness coach ambaye anaitwa Lido Barden ametokea pia nchini Afrika Kusini. Pia mtu wa analisti ama mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimpira ama timu inavyokwenda, ambaye yeye atakuwa anahusika na swala zima la kuichambua timu yake, lakini pia kuwachambua wapinzani ambao anakuwa anakwenda kukutana nao kwa maana ya kumrahisishia kazi. Kocha Fadlu naye pia ni mtu wa Afrika Kusini, manake kocha huyu amekuja na watu ambao anawaamini anaweza akafanya nao kazi. Mtu wa analisti anatambulika kama Mwezi Kaje, naye pia ni raia wa Afrika Kusini. Sasa Simba Sports wale waliokuwa na hoji kocha atakuja lini, mbona tunaona sajili zinafanyika tu. Kitu kinachokwenda kutokea hapa ni kwamba moja kwa moja sajili hizi huenda zilikuwa zinafanywa na mtu huyu. Maanake naona Simba amekuwa smart sana ese. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapaswa kuogopa, naweza nikasema hivyo, kuelekea msimu ujao wa mashindano, basi Simba Sports inapaswa kuiogopa. Kwanza ukizingatia wamesheheni idadi ya wachezaji ambao wana umri ambao unarandana, umri ambao si mkubwa sana. Hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa sofa ambaye anafikia umri ama kuzidi umri wa miaka 25. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Simba Sports msimu huu ni wale ambao wana miaka 24, ndio mtu mwenye umri mkubwa Joshua Mutale, lakini wengine wengi umri wao unacheza kwenye miaka 23, 22, unakuja mpaka 18, 19. Hapa ndo umri ambao unaweza ukawa na range hapo. Ni timu ambayo inaweza ikawa ina wachezaji ambao wana nguvu, manake umri unaruhusu, wana uwezo wa kwenda kucheza hata mechi 6 back to back bila kuwa na ile viteteo kwamba ni mechi zimesogeleana sana, kwa maana wanakuwa na nguvu. Lakini kwenye masuala ya kimpira ni kitu ambacho inakuwa kisaidi sana mtu kwenda mechi nyingi bila kupumzika, lakini kwa advantage ya umri waliopo nao wachezaji hawa, basi wana uwezo wa kwenda mechi nyingi zaidi bila kuchoka ama kupoteza ule ubora ambao wapo nao. Lakini unaona kwenye benchi la ufundi kocha Fadlu Davids amekuja na benchi lake la ufundi watu ambao anawaamini, manake tumeona ilitoka taarifa ya mapema kwamba Simba imemsajili kocha huyu aweze kuwatumikia, lakini baadaye wameweza kutoa orodha ya makocha ambao wanakwenda kuhudumu kama makocha wasaidizi katika kikosi chao, ukianzia huyu ambaye nimekujuza pale Darian Woken ambaye anakwenda kuwa kama kocha msaidizi ambaye atasaidiana, lakini naye pia ni South Africa, na wengine wengi wote ni watu kutokea Afrika Kusini, sehemu ambayo tumezoea kuona inatoa watu ambao kweli mpira umeendelea huku kusini mwa jangwa la Sahara. Ni miongoni mwa taifa naweza nikasema hivyo ambalo mpira umeendelea kwa kiasi fulani, ambapo unaweza kusema kuna utofauti. Kwa kocha Fadlu Davids ambaye ndo kocha mkuu, wanahitaji kumpatia muda huku akimwamini kwenye kile ambacho amekibeba kichwani mwake. Hakuwahi kuwa kocha mkuu huko nyuma, ingawa amepita vilabu mbalimbali. Unazungumzia timu kama Raja Club ambayo imekuwa bingwa Morocco, lakini pia unazungumzia timu kama Orlando Pirates. Ni vilabu ambavyo vimewahi kufanya makubwa kwenye mataifa yao ambayo yanashiriki. Atahitaji kupewa muda ili kuweza kuleta ama kudeliver kile ambacho Simba wamekitumainia kwamba wanaweza kukipata kwake.
Chochote kile kuendelea na taarifa mbalimbali za usajili tutakuwa tukikujuza kupitia Mbayu TV. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unafanya hivyo, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zote ambazo tunakuwa tunazipandisha hapa. Lakini pia ukisubscribe hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo sisi tunaitoa basi moja kwa moja inakufikia wewe kwa wakati. Na kukumbushe pia pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji.